Okay, what's up? Niaje, niaje, niaje. Bana, leo nataka niongee kitu kimoja ambacho maybe kinaweza kikawasaidia watu. Because people, they want to become the professional producer, the biggest producer, but they don't know what is cost. You know, kuwa producer mkubwa it doesn't matter. Na kuwa producer mdogo it doesn't matter either. Lakini nini ambacho unapaswa kuzingatia ili uweze kufikia hatua ya wewe kuwa producer mkubwa na producer mzuri? So what is this? Is about to keep doing. Bro, kama unahitaji kufika mbali na unahitaji kuwa producer mkubwa na mzuri, you have to keep doing each and every day. Yaani lazima kila siku ufanye hicho unachotaka kukifanya bila ya kumiss. And not about keep doing, just you have to practice, invest your time, keep learning, sacrifice sometimes. Unajua hivi vitu, yani bila kusacrifice you never achieve anything katika hii dunia kama huja sacrifice, kama huja take risk, huja sacrifice baadhi ya vitu vyako. Kuna baadhi ya watu inabidi upoteze, kuna baadhi ya watu inabidi ugombane nao, kuna baadhi ya watu inabidi wakae mbali. Bro, if everything is good katika maisha yako, you will never be success. If everything is under control, you never be success. Kwa sababu sio mambo ya producer tu, ni kila kitu katika maisha. Kwa kama unataka kuwa producer mkubwa kweli, you have to face the challenge. Kwa sababu challenge ndio kitu ambacho kinamkeep mtu anafika mbali katika maisha. Lazima uhangaike, lazima ujitahidi kupiga beat kali, lazima utengeneze connection na watu tofauti tofauti waliokuzidi wewe. Kwa sababu sawa, mimi nitakufundisha kila siku YouTube, lakini kama wewe hujiongezi, it doesn't matter. Utabaki pale pale. Kwa hiyo kama utakuwa producer mkubwa, hakikisha sawa una keep doing hivyo vitu na usifanye in the same way. Try to be different. Okay? Kama watu wanakwenda mbele, we nenda nyuma bro. Kama watu wanakwenda nyuma, kwenda mbele. It's not a bad kutumia njia tofauti na watu wote ambao wanaitumia. Okay? So jitahidi sana kufanya kila siku, kupractice, kutengeneza vitu vipya. Jitahidi pia kutengeneza connection na watu ambao wewe unatamani kuwafikia. Basi ishi katika maisha hayo ambayo wewe unatamani pia kuyaishi. Unatamani maisha ya kuwa producer mkubwa, but still you live katika, unaishi katika maisha ambayo hayo hayo ambayo wewe umekuwa huyataki. Kwa sababu issue sio kama tuna issue, yani issue sio kama hatutaki maisha mazuri, lakini hayo maisha mazuri tunayataka tukiwa miili yetu tunaiogopa kuiumiza. Mimi wakati nahangaikia masuala yangu haya ya production, I was face a lot of problems, a lot of problems, a lot, I swear to God. Ni hatari, lakini I was not give up. Sijamtupia mtu lawama, sijali wewe utakuwepo au haupo, utabaki ubaki, just me and my dream and kile nacho focus. Nimezaliwa duniani and one day nitakufa, lakini nimefanya nini kipindi niko duniani? Hicho ndio kitu ambacho wewe pia unatakiwa uwe nacho. Usizunguke na watu ambao sometimes hawezi kukusaidia. Kuwa peke yako, be strong and hustle bro. Mafanikio is not about the loser. Mafanikio is not about the weak people. Mafanikio is about to face the problems. Okay? Unatakiwa upigane matatizo yako. Kama hujui mixing, learn it. Kama hujui kurekodi, learn it. Kama hujui kupiga beat, learn it. Everything is about learn it. And yeah. After hapo utajua. Hamna mtu ambaye azaliwa ni Mungu. Okay?